Ukienda.
Hapana.
Sasa wewe unaelewa kweli. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Najua Bible haina makosa.
Yeah.
Na neno la Mungu likisemwa tunalifua.
Tunalikuwa.
Nalifuata.
Amen.
Amina.
Kama Yesu amekuambia amka, utaendelea kulala?
Hapana.
Lakini akikwambia lala, hata tukuje tukuamshe, wewe ushapiga teke umeenda. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sasa Mungu wetu yeye ndio mwanzilishi ama yeye ndio neno, na kabla ya chochote yeye alikuwepo. Na nimeona mafundisho hasa yale ambayo tunafundishwa, tunarudishwa tu kwa neno. Amen.
Amen.
Na mimi nataka kufundisha tu kitu simple, na ni kigumu sana kwa wengi, lakini kitu rahisi tu, lakini ndio kinaleta utofauti. Naona ndugu zetu wa kule ng'ambo, wao mara nyingi katika mikutano yao kuna jambo wanasisitiza sana, huwa inakuwa hivi, na mitume walifunuliwa ya kwamba iwapo tunataka huduma iendelee, neno na maombi.
Amen.
Matendo ya Mitume 6:4. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakasema watajipeana kwa huduma ya neno na maombi. Mimi nikawa na swali moja siku moja. Kwanza ni mtu aliniuliza, kati ya maombi na neno gani inafaa kuwe mingi? Hata mimi nimeuliza swali. Kati ya maombi na neno gani inafaa kuwe mingi?
Iambatane.
Eh? Inua mkono.
Iambatane.
Sasa kwani tuko class gani? Yes. Maombi. Yeye amesema maombi yafai kuwe mingi. Mwingine? Sikia kama tunachemsha mahindi hapa tumekuja church.
Nijibu.
Yes.
Mimi nitajibu kulingana na maandiko ya Kolosai 3:16. Neno la Kristo likae kwa wingi.
Yes.
Ukiendelea.
Asante.
Sababu maombi, neno ndio linafanya tunaomba.
Okay.
Yeah.
Asante. Sasa tunapa majibu mawili, neno na maombi. Mwingine?
Na neno.
Tuko class. Pastor Kristo. Tuko class.
Ni maombi.
Maombi. Mwingine? Joyce. MC.
Naam.
Maoni yako ni gani?
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu.
Okay. Najua mnanifurahisha sana. Yesu mwenyewe akasema muombe bila kukoma.
Yeah.
Sasa Matendo ya Mitume 6:4 haifai zipitane, zote ziwe sawa, maombi na neno.
Yeah. Na neno.
Yaani ukae ndani ya neno na pia ukae ndani ya maombi. Sasa hayo mambo mawili ni ya muhimu katika maisha ya Mkristo, na ndugu zetu wa kule ng'ambo wanaizingatia sana. Neno, maombi, neno, maombi. Yesu ni Mungu. Na ni vizuri pia sisi kama kanisa tuwe katika, tunadumu katika maombi na pia tudumu ndani ya neno. Ukipata Mkristo mwenye haombi, mzungu alisema yeye ni weak Christian. Na jinsi pastor amesema, usipokuwa na neno, maombi yako haiko effective. Unajua mbona? Utaomba tu juu ya kuomba. Yule mtu mwenye amesoma neno anaomba hata neno. Na unajua hakuna jambo mzuri kama Mkristo kuomba neno.
Amen.
Yaani unasimama na ahadi za Mungu. Na amesema ahadi zake zote ni ndio na ndani yake ni amina. Ili yeye ajitukuze ndani mwetu. Yesu ni Mungu. Hiyo si mada yangu. Twende Isaiah 52. 52 verse 6. Isaiah 52 verse 6. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu.
Hapana, ngoja. Hey. Nani ako church?
Unangoja building. Nani anajua ako kwa ushirika sahi?
Mimi.
Haleluya.
Nani ako kwa ushirika?
Tuko.
Na unasema niko mpaka shetani ajue uko church. Hey. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Haya, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Oh, ni Yesu anaweza, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Oh, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Amen.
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 Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Yafaa watu wajue tuko hapa. Amen.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Atainuliwa aje? Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ah. Unajua mimi nashangaa ainuliwe. Na huko hivi. Isaya inasema, kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, tazama mimi. Mimi imerudiwa mara ngapi?
Mbili.
Kwani niko na mmoja hapa peke yake. Mimi imerudiwa mara ngapi?
Mbili.
Mbili. Na kile tu nimesema ahadi za Mungu zote ndani yake ni ndio, na tena ndani yake amina. Mungu ndio shahidi duniani na pia yeye ndio shahidi mbinguni. Yesu wakati amekuja aliambia Mafarisayo kama wangekuwa wameshika Torati wangeelewa Musa aliandika kuhusu Yesu. Kumaanisha ili neno kutoka Genesis mpaka Revelation inaongelea nani?
Yes.
Yesu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sasa kwa kutembea kwako, kama jina Yesu aliko ndani ya maisha yako, uko kando ya Biblia.
Biblia.
Kutoka Genesis, Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Yohana 1, naye neno alikuwa nuru na ndio uzima wa watu, Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Sasa Bible yote inalenga tu mtu mmoja, Yesu. Amepewa titles kwa Agano la Kale. Yehova Jireh ni Mungu anayepeana. Yehova Nisi.
Bendera yetu ya ushindi.
Yehova Nisi kwanza ilitajwa wakati gani? Wakati Musa walishinda Waamaleki. Akasema kweli Bwana atakuwa na vita na Waamaleki na hakuna siku atashinda wana wa Israeli. Yehova Nisi. Yehova Rafa, mponyaji. Hiyo ilikuwa shadow, tunaita foreshadow, kivuli cha mambo yajayo.
Kivuli
Na kivuli chenyewe kilikuwa kinarudi kuwasilisha Yesu. Kivuli kilitangulia. Kama tu Melkizedeki, yeye anaitwa mfalme wa amani, mfalme wa Salemu, hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho, amefananishwa na mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Yaani ni kivuli. Lakini yote kuna mahali inatupeleka. Na Mungu katika Agano la Kale kwa Isaya akasema watu wake, amen, watajua jina lake.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sasa kuna utofauti nataka tuelewe hapa. Pastor Protas, unaweza simama.
Yes.
Njoo hapa. Acha nikutumie kama mfano. Njoo ni mfupi, hawezi piga mtu. Warefu ndio kama Pastor George wanaweza nigonga. Sasa huyu ana mke, si ni kweli? Mke anamuita nani?
Mume wake.
Mama sasa inua sauti ndio nataka hiyo jibu iko sawa. Anamuita aje?
Bwana wangu.
Okay. Na huyu ana watoto. Watoto wanamuita vipi?
Baba.
Tuko sawa Pastor George?
Tuko sawa?
Nikikuacha uniambie nimekuacha.
Hapana.
Sasa najua kuna mahali ni ndugu nimekutana naye sokoni, akaniambia Bwana asifiwe. Sikumjibu. Akaniambia, oh, nimekumbuka. Kuna siku tuliambiwa mama alikuwa amekuja church. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Nyumbani Mzee wake amemchapa. Na church wanasema Bwana asifiwe. Yeye hakujibu. Sababu nyumbani amechapwa na bwana wa Sasa akasema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana
Nikasema amen. Sababu lazima tutaje jina ye Hata tukitaja baba, Yesu ni baba mzazi.
Yesu. Amen.
Lakini kuna jina. Asante.
Asante, ubarikiwe sana.
Sasa watu wa Mungu watajua jina lake. Na hilo jina ni vizuri tutembee tukilitaja. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Zekaria 14. Najua hapa hawajatuambia jina ni gani, lakini tutajua tu jina. Zekaria 14 verse 9. Kweli kweli wewe mama, kama mzame kuchapa alafu uende church anasema Bwana asifiwe. Utasifu huyo bwana wako?
Hapana.
Okay. Verse 9. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Nataka tuone utofauti pale kwa Zekaria, ya kwamba Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote na jina lake litakuwa moja. Kama kuna Bwana, kuna bwana wengi. Kama baba ni wengi, lakini kuna jina ambalo linatofautisha. Kutakuwa na jina moja. Pastor Koyo, jina ni moja. Sasa unajua ni vizuri tutofautishe kati yetu na watu wa madhehebu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Wao wanajua kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho. Na sisi tunajua. Najua waraka wa kwanza wana 5:7, wengine wanasema 6 ama 8 nadhani. Kizungu na Kiswahili inatofautiana. Kuna watatu wanashuhudia mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na hao wote ni umoja. Unajua juzi ndio nilikuwa najaribu kuangalia jambo umoja. Kiingereza kinaita singular. Singular ni kumaanisha ndugu Calvin peke yake.
Nani? Ilikuwa Zakaria
14 verse 9. Pastor Koe na ndio ningependa mje. Kuja tuna kiti. Pastor Calvin njoo. Leo nitajaribu kufundisha wasipendaje, lakini wameingia. Uko sahihi kwa sababu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Jaribu tuangalie hapa Bible, utasoma tu tukishakwambia. Sasa watu wa utatu wanasema mbinguni kuna Baba, Mwana amekaa mkono wa kulia. Sasa kwa akili zangu wanashindwa Mungu Roho amekaa wapi? Lakini wacha niassume Mungu Roho amekaa upande wa kushoto. Hao ni watu wa utatu. Na wakati ambapo naangalia Bible imetuambia mbinguni kuna watatu, si ni kweli? Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na hawa ni sio utatu. Umoja ni singular one. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kumaanisha ndani ya Baba kuna Neno, ndani ya Baba kuna Roho Mtakatifu. Ni kitu kimoja.
Kimoja.
Sasa wacha tuangalie hii mambo ya Trinity. Isaiah 44 verse 6, mtu anisomee mpaka 8. Unajua kitu nafurahia, Mungu anajua kila kitu. Lakini kuna kitu moja Mungu hajui.
Kama kuna utatu.
Isaiah 44 verse 6
Inasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
to 8. Yes. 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 Achia tu pale kidogo. Sasa Bwana wa majeshi. Najua nimewauliza mimi wamesema mara ngapi? Mimi nilikuwa mara ngapi? Nikikwambia Mungu ni mshuhuda mbinguni na duniani, ni kumaanisha wakati anasema Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana mbinguni, Bwana wa majeshi hapa duniani, yeye bado ni shahidi. Asema hivi, mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Sasa hapo wametaja wawili ama mmoja? Mmoja. Mimi ni wa kwanza Tena ni wa mwisho.
Wa mwisho.
Endelea.
Zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Okay. Sasa wacha tuwasimu huyu ndugu. Ndio Mungu, si ni kweli? Zaidi yake hapana Mungu.
Mungu.
Sasa wale wa utatu tunataka tuone. Unaona mali utatu inatokea hapo kweli? Zaidi yake ni mmoja anaongea, hakuna Mungu. Sasa mtu akisema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hiyo ni akili yake tu. Endelea, kuna tu kitu natafuta. Ruka enda mstari wa 8.
8 inasema, msiogope wala msifanye hofu.
Yes. Yes.
Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha?
Yes.
Na ninyi ni mashahidi wangu.
Amen.
Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ainuliwe.
Sasa huyo anasema zaidi yake hapana Mungu. Na kizungu inasema there is no God besides me.
Yeah, besides me.
Sasa ningependa Pastor Koyo na Pastor Calvin watoke. No God besides me. Trinity ishatoka. No God besides, hakuna Mungu kando yake.
Me.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Yeye ni Mungu mmoja.
Mmoja.
Yeye ndio Baba, yeye ndio Mwana, yeye ndio Roho Mtakatifu. Sababu ya mwili alifanyika mwana. Najua kuna mzungu mmoja aliimba, I know Jesus is the Father, I know Jesus is the Son, I know Jesus is the Holy Ghost, and these three are one. Anajua Yesu ni Baba, ni Mwana na ni Roho. Sasa jina lake litakuwa moja. Wakati Zekaria anatuambia, ni vizuri tuelewe jina na tujue umuhimu wa jina. Unajua tusiseme tu sisi ni watu. Unajua kuna kanisa moja nishaenda kule Kitengela, sitaki kutaja, labda ndio UPC pale peke yake. Sasa watu wakashika ngoma, wanaanza kusakata muziki, mwana wa Nyasaye Olwanda. Hey. Sasa kabla pastor alihubiri nilimwambia hapana, tulia, nataka kuongea kitu. Nilisikia inanichoma.
Yeah.
Tumejua Yesu ni Mungu, tena tunamuita
Mwana.
Mwana.
ati ni kuimba tu. Naambia hapana.
Mm-mm.
Hata kama ni kuimba, yeye anabaki nani?
Mungu.
Mungu.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ainuliwe.
Kaambia church, hata nyimbo tunazoziimba hazifai zitaje Yesu kuwa mwana.
Amen.
Yafaa zitaje Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa wakati ambapo tunataka tutofautiane na watu wa mataifa, ni vizuri tuelewe Yesu alisema Yohana 14 verse 14. Joyce tusomee. John 14 verse 14.
Yohana 14:14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Huyo ni Yesu anazungumza. Tunaomba kwa jina la Yesu. Wangapi wanaomba kwa jina la Yesu? Tuone kwa mkono. Okay. Pastor Potas, mimi niliuliza mtu swali siku moja. Ukienda kwa pepo iambie na kufukuza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Huyo pepo atatoka.
Hapana.
Baba ni title, si ni kweli? Mwana ni title, Roho ni title. Jina linaloogopewa ni Yesu. Okay. Mimi natamani nipate maswali. Nataka niingie ndani ya roho ya mtu. Nichune kidogo. Yesu anasema tukiomba kwa jina lake atafanya. Kumaanisha tukiomba kwa jina lingine, tujibu jamani. Tukiomba kwa jina lake anafanya. Kwa jina la mwingine.
Hawezi fanya.
Sasa hii kitu yenye tumezoea, kwanza kuna ile huwa wanaomba wakati mwingine. Nilikuwa naona wale watu wa nyumbani, baba, yaani wanamuita kama ya utani, baba. Hiyo ni maombi ya dini bwana,
Unakuta ya.
hiyo ni maombi ya dini. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sasa unajua watu wa dini, kuna wakati tulienda mahali mkutano, na kumbe watu wa dini wakawa wameingia. Mchungaji huyo alikuwa ameniita huko, tukaenda huko na ndugu zangu kadhaa. Sasa mama yeye amezoea ile mambo ya kwenda kutafuta vitu kwa nyumba. Sasa mama ako tu hivi karibu anavunjika mgongo. Najua hata mimi nilishindwa kudemonstrate. Alikuwa hivi. Sasa yeye ni husame, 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 husame.
Wanafanya hivi pastor.
Ehe, ehe. Hata pastor haendi. Yaani alikuwa anapeleka mgongo hivi. Nashangaa mama haumii. Wakati wa maombi mama akaanza ati anaenda sijui bedroom, anaenda kutoa huko vitu. Nilienda nikachapa mama, nikamwambia toka huku. Nikamrudisha kwa mkutano. Unaenda bedroom kufanya?
Huyu hapa usikie neno.
Wakati wa mahubiri nilimwambia kila mtu angekuwa anafuata ati mahali vitu ziko, hatungekuwa hapa. Zile ziko Kisumu, nani angeendea? Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ainuliwe.
Sasa unapata kuna mambo ya dini watu wanaiga wanaleta ndani ya kanisa la Mungu.
Yeah.
Hakuna mahali mitume walikuwa wanaomba anasema husame, husame, sijui akirusha mgongo, miguu, miguu. Sasa shetani anakanyagwanga na mguu. Ati sasa venye unafanya hivi unakanyaga shetani. Tumeambiwa kwa Biblia na sinagogi la shetani wako chini ya miguu yetu.
Yes.
Lakini kama hujajielewa utafanya kazi ile ingine ya choma. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ainuliwe.
Sasa unapata kuna yale maombi ambayo watu wanafanya. Yesu mwenyewe anajiuliza, hawa wanajua nani wanaomba kwake? Kuna hii kitu nimejaribu kuichunguza, hata mchungaji tulikuwa tunaongea na mchungaji George. Baba katika jina la Yesu. Mtu anaanza maombi, Baba katika,
Jina la Yesu.
nataka mnisaidie, hii maombi iko sawa? Baba katika jina la Yesu.
Yaani baba nani?
Ningependa tu mnisaidie, tujaribu tu reason. Baba katika jina la Yesu. Tumetanguliza cheo ama Mungu mwenyewe?
Utangulize cheo.
Na Bible imetuambia mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya.
Yes. Sio kwa cheo.
Wewe unatanguliza cheo ndio uite jina. Unajua mimi naona hapo kutakuwa na ugumu kidogo.
Lakini ukweli. Lazima tuchambue kiroho.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Mimi nafurahia na mtu akianza Yesu nasema ni asante. Ametaja jina kabla ya cheo.
Ya cheo.
Najua ni vizuri tuelewe Bible, tutofautiane na dini. Dini wao wanajua baba ni sawa na Mungu wao, si ni kweli? Na kuna baba wengi. Sasa kuna wengine hata unadhani wanaita baba ambaye ni Yesu, kumbe wanaita miungu yao. Sasa ni vizuri unapoanza maombi, Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Mimi naweza kuchallenge kutumia akili yangu ndogo, anza na Yesu. Yesu nasema ni asante. Yesu ninakuinua. Yesu nakushangilia. Yesu naomba unisamehe. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ainuliwe.
Hii mambo ya baba baba mingi kwa maombi mimi huwa sipendi. Si kwa ubaya. Lakini kwangu mimi baba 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 ni nani? Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tumefunuliwa jina la Baba.
Mm.
Twende kwa jina.
Yes.
Unajua sasa huyu akiwa mzazi, wazee wamekaa hapa. Tuseme kwa mfano mimi ni mtoto wa mume mmoja hapa kwa hawa wachungaji wanaume. Na huyo baba yangu hataki ajulikane, labda sifanani na yeye. Alipea mama mimba akatoroka. Sasa mimi nikakuja kwa hicho kikao. Mama ameniambia kwa wale wazee wamekaa pale kuna mmoja ni baba yako. Nenda tu pale uite baba, uone yule atasimama ndio baba yako. Na baba yangu hataki ajulikane. Nikikuja niite baba, nani atasimama?
Hakuna.
Lakini nikikuja niseme baba yangu, Sasa sijakuja ati nimekuja kutaja jina, sababu unajua sasa hiyo nitakuwa na mahasira. Tuseme kwa mfano Protas ndio baba yangu, Protas ndio baba yangu, atajificha.
Hata akijificha sisi tutamwambia shingira Bwana.
Yesu ni Mungu. Sasa ni vizuri tuelewe cheo, ni vizuri kumsifu kwa cheo, lakini amesema lolote mtakaloomba, ametupa ruhusa kwa jina lake. Hajatuambia tutaje cheo, kwa jina lake atalifanya. Yesu wetu ni Mungu. Tuone Wakolosai 3:17. Pastor, unisaidie, nimejua kufika huko. Wakolosai 3:17.
Hiyo dakika 3. Chukua kidogo. Chukua kidogo, tunaangalia wazee.
Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo kwa tendo au kwa neno, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Sasa watu wanafanya opposite, wanashukuru Baba kwanza waende kwa Yesu. Na Biblia imetuambia tufanye kwa jina la Yesu. Wakati tunataja jina Yesu ndio tunashukuru Baba.
Yeah.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Kila ufanyalo kwa neno,
Au kwa tendo.
neno ni matamshi, si kweli? Nimo ndani mwa Yesu na burudika. Najua nisikie wimbo ikiimbwa. Amen. Ako ndani ya ye. Sasa wakati ambapo ninataja jina la Yesu ni kumaanisha ni burudiko ndani mwangu. Kila tufanyalo unatamka. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Yesu ni Mungu. Matamshi tutangulize Bwana Yesu ama Yesu. Ndio kuna yule kijana wanaimba Bwana Yesu atawala sana. Najua sijui kama anakuwa na revelation ama wale wanaimba. Tunataka huyo Yesu atawale sana.
Sana.
Mpaka tunaponena tunene tu Yesu. Tukitembea ni Yesu. Kila tendo ni Yesu. Kila usemi ni Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kwani umepoteza network? Najua kuna yule mwenye huwa anaanza kubrowse. Akilala kidogo anaanza kubrowse, anarudi network imepotea. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sasa ni vizuri tudumishe na tudumu ndani ya jina. Hata tukirudi makanisani, ukisikia mwenzako anaanza kusema baba katika, mwambie hapana, mwite tu kando, mwambie ndugu karibu. Kwa Yesu ndio jina. Sababu hatuanzi na baba, tunaanza na Yesu, ndio inatukuza baba.
Baba.
Kila tufanyalo kwa tendo au kwa neno. Najua kama Petro na Yohana wangeambia yule kiwete, Baba, katika jina la Yesu tunakuamuru usimame. Petro alipoangalia kiwete walimwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama na utembee.
Kwa jina la
Amen.
Na wakamuinua kwa mkono.
Amen.
Walitaja jina la Yesu.
La Yesu.
Petro, Paulo anapotembea katika, unajua wakati alikuwa Makedonia, yeye kabla hajaenda Makedonia anakuwa na ndoto. Kuna mtu ndani ya Makedonia anamwambia njoo huku utusaidie. Amen.
Amen.
Paulo anaondoka anaenda, anafika ule mji, hata watu washughuliki na Mungu. Kila mtu na biashara zake na shughuli zake. Akapata Lydia, akamhubiria Injili pamoja na nyumba yake, wakaokolewa, wakaanza ushirika ndani ya nyumba. Hii mambo ya kusema ati hakuna UPC mahali tuko, anza ushirika ndani ya nyumba.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ati nimeenda dini Jumali nilikuwa kuna, unaenda tu kuabudu miungu ukiona. Alafu e baba, e baba, e baba pokea. Hata hujui nani anapokea hizo sifa. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Bible inaniambia kwamba wakati ambapo Paulo, unajua hata si Lydia Paulo alikuwa anaona kwa ndoto. Ushaijua hivi?
No.
Unajua kwa akili zangu kama angekuwa mwanamke angesema Paulo akaona mwanamke. Lakini naona aliona mwanaume. Paulo wakati anatembea naye kijakazi mmoja mwenye kuagua, kila wakati anasema Wasikilizeni hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Huyo kijakazi alikuwa mwaguzi, lakini alikuwa anajua watumishi wa Mungu aliye hai.
Yeah.
Tuseme amen.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Najua kitu ambacho yule dada alikuwa anawaambia, hawa ni watu wa jina. Ni vizuri tunapotembea hata wakuite Jesus only. Unajua niliambiwa tu shule, ile siku ya conference, yule mchungaji wa Canada, yule alitoka Nigeria, alipata maono, ndoto, Jesus only envelope. Kwa
Randy Adam.
hapa nani? Unajua wewe haukuwa kama mimi. Pastor. Sasa yeye ni Mnigeria
Yeah.
na alienda kule ng'ambo. Mahali alikaribisha, akakaribisha na watu wa Mungu na akapata kitabu akaanza kusoma, akampa muda akasoma, akafunuliwa, aliuliza tu umeamini kile umesoma? Akakumbuka ile ndoto aliota kuhusu Jesus on. Ni vizuri tuwe watu wa jina. Yesu ni Mungu. Hata mapepo watoto wa Skewa yalisema, tunakuamuru pepo kwa jina la Yesu yule Paulo anahubiri.
Yes.
Sio kwa jina la Baba, kwa jina Baba, kwa jina la Yesu yule Paulo anahubiri. Wasema kwa jina la Yesu yule Paulo anahubiri. Lakini mapepo najua alielewa watu wa jina. Amen.
Amen.
Tuwe watu wa jina. Amen.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tuwe watu wa jina. Haleluya.
Amen.
Ukitembea jina la Yesu, ukisimama jina la Yesu.
Yeah.
Na unajua hata kwa hii mkutano ingekuwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mwingine anajibu jina la Yesu. Jina la Yesu. Hapo mapepo hayawezi kaa. Vifungo haviwezi kaa. Magonjwa hayawezi kaa. Amen.
Amen.
Sababu ya jina.
Jina.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Paulo kila alichokifanya, sababu aliona yule kijakazi anamuudhi roho, akaamuru ile pepo kwa jina la Yesu mwenyewe. Luka anapoandika alisema aliamuru ile pepo kwa jina la Yesu na likamtoka. Baada ya pepo kumtoka, Paulo na Sila akatiwa gerezani. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Mpango wa Mungu ni mzuri. Yule mtu Paulo alikuwa ameota kuhusu kwake, alikuwa askari wa jela. Huyo ndio Mungu alitaka afikie, na alipofikia kazi yake ikaisha Makedonia. Lakini ilikuwa kwa sababu ya jina. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tupende jina, tunene jina, tuwaze jina. Amen.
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 Wangapi wataenda kusema jina nyumbani? Mahali wametoka. Jina la ye?
La Yesu.
Ya, mambo ya baba baba. Hapana. Hata yeye Pastor George jina lake ni the same na la baba yangu. Sasa yeye inabidi pia namuita kama baba. Sasa unajua nikisema baba baba sijatofautisha ni baba mgani. Nataka tutaje jina la ye.
La Yesu.
Yes.
Na kuna wakati tu, wakati ambapo Randy Adams alikuwa anahubiri, walienda nchi ya kule na West Africa. Wakati walikuwa anahubiri, kijana mmoja alikuwa bubu, alitoka tu akaanza kusema Yesu, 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 Yesu. Huyo Yesu alimfanya akakuwa na uwezo wa kuongea.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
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 Amen. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. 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 Asante Yesu.
Unajua hayo maneno unaweza kuyapata tu hapa. Na ni kwa huu mkutano tu.